Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Amma ba'd, baada ya kurudisha shukrani kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chake Mtume rehma na amani zimfikie. Hivi leo alhamdulillah, shukrani zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia mimi na wewe fursa hili ili tuweze kufunzana namna gani Muislamu anapasa kulala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote ambacho kwamba kimeachwa ndani ya Qur'an. Qur'an imebeba kila kitu, na dini yetu, dini ya Kiislamu, vile vile imetufunza kila kitu, namna ya kulala, namna ya kutembea, namna ya kula, namna ya kuzungumza vile vile. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji mwenzangu uliohudhuria katika kikao hiki, yafaa wewe uwe ni mwenye kuzingatia zaidi juu ya yale ambayo kwamba tutakwenda kulizungumzia ama tutakwenda kufunzana. Kwanza kabisa, kama Muislamu, inapasa juu yako wewe Muislamu, mimi na wewe, natupasa sisi wakati tunapokwenda malazini, tunapokwenda kujilaza kitandani, kabla hatujaingia kitandani, ni lazima kwanza tuchukue udhu, lazima tutawadhe. Tukishatawadha na udhu ambalo kama tutalitawadha iwe ni udhu ni kana kwamba wewe unakwenda kuswali. Usitawadhe ukafikiria ya kwamba wewe unatawadha tu kwa kwenda kulala. La hasha, si hivyo, bali utakana wewe uwe ni mwenye kutawadha kwa kujiandaa, ni kana kwamba wajiandaa, wajitayarisha kwenda kuswali. Kwa hivyo ukishatawadha, wewe kama Muislamu utawadha, kisha wakati unakwenda kitandani ama malazini mwako, wakati unakwenda kwenye malazi, unataka kwenda kulala, kabla hayo hapo unaswali rakaa mbili sunna ama unaswali witri. Hadha sunnatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye alikuwa kabla hajalala yatawadha, kisha yaswali witri. Kwa hivyo inafaa wewe vile vile, mimi na wewe wenye kunisikiza, vile vile tufanye namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukitawadha tunaswali kiwango ambacho kwamba tunaweza, hata kama ni rakaa tatu, rakaa nne, rakaa moja, kisha tunakwenda malazini, tunakwenda malazini mwetu, tunakwenda kulala sasa. Ukiwa umekwenda sasa, ni sunna vile vile ukae juu ya kitanda, juu ya kitanda chako, uketi kitako, kisha kabla hujafanya lolote, kwanza uchukue kitambara upige pige, kwa sababu leo mzima mchana kutwa wewe ulikuwa nje, pengine umekwenda kufanya kazi, pengine umekwenda kusomesha. Ukirudi jioni hautambui ya kwamba hii kitanda mchana kutwa kilikuwa na kitu gani, pengine shetani alikuwa akichezea mchana. Kwa hivyo itakana wewe uvamie mara moja kulala, upige piga kwa kitambara, kisha uketi kitako juu ya kitanda chako, kisha uanze kusoma sura ambalo kwamba nitakalo kuelekeza kusomwa.
Kwanza kabisa unasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ukisoma ni aya ambayo kwamba ina defend mtu, inamsaidia mtu kutokamana na shetani. Shetani anakwenda mbali na wewe wakati unasoma Ayatul Kursi. Kwa hivyo unasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hapo unasoma hii aya Ayatul Kursi mara tatu. Kisha baada ya kumaliza suratul Ayatul Kursi, ukishasoma unafuliza mkono wako mara tatu vile vile, wapaka kote mwilini wako kote kote mwilini wako mzima. Kisha lakini usipanguze chini ya miguu, kwa sababu hii umesoma ni Qur'ani bwana, usifikirie mchezo ukawa ukapanguza chini ya miguu. Hapana, wapanguza mguu wako kuanzia kichwa, kifua, mapaja yako, lakini usifikishe chini ya miguu. Baada ya kusoma suratul Ayatul Kursi, tunakwenda unyo kwa unyo, unasoma Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ni qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Na tukiangalia Suratul Ikhlas ni thuluthul Quran, a third of the Quran. Ukisoma sura hii mara moja ni kana kwamba wewe umesoma Quran. Kwa hivyo usidharau, unasoma ukiwa umeketi kitako juu ya kitanda chako, unasoma Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, sema Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayekusudiwa kwa haja. Ukiwa na haja, ukiwa na lolote ambalo kwamba walihitaji, mtakana umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, hakuzaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yulad, wala hakuzaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote ambacho kwamba inafanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anayefanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na wenzetu ambao kwamba wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thalithu thalatha. Wengine wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwana na hana mwana, hakuzaa. Hii aya inapinga kwamba lam yalid tunfi anna lillahi laysa lillahi niddun wa laysa lillahi waladun, laysa lillahi niddun wa laysa lillahi walad. Mwenyezi Mungu hana miungu yote na vile vile hana mwana, hana anayefanana naye, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hamna yote ambaye kwamba yufanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukisoma Suratul Ikhlas mara tatu vile vile, 3 times, then unapuliza kwa mkono wako, kisha unapaka mwili wako mzima. Unakuja tena baada ya Suratul Ikhlas unasoma Suratul Falaq. Suratul Falaq ni sura ya kufungua, mtu akikufanyia uchawi ama lolote, hiyo sura inaifungua kabisa. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ukisoma hiyo vile vile mara tatu, unapanguza, unapuliza kwenye mkono wako, kisha unapanguza mwili mzima. Then unakuja kwa Suratul Nas. Suratul Nas ni qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Sura hii vile vile ni muhimu wakati tunapojilaza kitandani tusome, na ukishasoma mara tatu vile vile upulize kwenye mkono Wako, kisha upake mwili mzima. Ikiwa utasoma hizi sura na ukasoma hizo Ayatul Kursi, basi wewe utakuwa unalala usingizi ambalo kwamba halina bughdha lolote. Hakuna sheitani ambaye kwamba atakukaribia wewe. Utalala ukiwa wewe umetawadha, mashallah. Hata ukifa unaambia wewe utakuwa umekufa, ni kana kwamba wewe umezaliwa. Kwa hivyo tusipuuze, tuwe ni wenye kufuata. Baada ya hii bado tunaendelea kusoma. Baada ya hayo hapo tumalize kusoma, unasoma dua, duau an-naum, adhkaru naum. Hii dua ni nyingi zaidi, lakini tutachukua hata kama ni moja. Ya kwanza, biismika Allahumma amutu wa ahya. Biismika, kwa jina lako e Mwenyezi Mungu, amutu, nafa mimi, wa ahya, vile vile nakuwa sawa. Bimaana wakati mtu anapolala inasemekana an-naumu nisful maut, yani kulala usingizi ni nusu ya kifo. Ina maana sisi tukilala usiku, wakati unalala kabisa umeondoka, ni kana kwamba umekufa, haujui chochote ambalo kwamba kitachotendeka usiku huo. Kwa hivyo unaomba hii dua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa jina lako ninakufa, vile vile mimi nakuwa ni mwenye kufufuka. Hivyo ndio hivyo namna anavyofaa Muislamu kulala usiku. Muislamu anafaa alale namna hiyo usiku. Biismika Allahumma amutu wa ahya. Kwa hivyo wewe Muislamu, tuwe wenye kushikamana na adhkari hizi, adhkaru naum, dua ya kulala. Vile vile ukishamaliza hiyo, then unalala kwa upande wa kulia, unalala kwa upande wa kuume, wengine wakwambia unalala kwa upande wa kulia ambayo kwamba ni kuume, yani right side. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishalala kwa upande wa kulia, basi utakuwa ni mwenye kulala usingizi ambalo kwamba ni nzuri zaidi, na utakuwa ni mwenye kufuata sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi na wewe lazima tushikamane na tufuate sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio namna yafaa Muislamu alale. Na kwa hakika Muislamu akilala akiwa amefanya yale ambalo kwamba nimewafunza leo, basi atakuwa ni Muislamu ambalo kwamba ni Muislamu kamili. Kwa hivyo tuwe ni wenye kushikamana na adhkari hizi za naum, na vile vile tusome Ayatul Kursi, Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas. Lazima tushikamane na hii adhkaru naum na ayat ambayo kwamba tumehimizwa kusoma, basi shaitani atakuwa ni mwenye kutukimbia sisi. Shaitani ina maana hawezi karibia sisi. Na vile vile asubuhi tunaweza rauka kabisa, tuwe ni wenye kupata salat alfajiri katika jamaa, ikiwa tutalala kwa hiyo hali. Kwa hiyo machache inshallah, tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.
أسألك ربي باسمك العظيم تكفيني شر الحاسدين.